Good morning. Mambos. Kwema. Kumekucha. Niko kwenye mtindo bora kama kawaida. Mimi nafanya mazoezi kwa ajili ya afya yangu, sio swala la muonekano, kwa sababu mimi binafsi sina shida na muonekano wangu. Sina panapo niuma, tumbo haliniumi, hips haziumi, makalio hayaumi, yaani sina panapo niuma wala sina palipopungua. Kila nilichopewa kina kusudi lake na kinafanya kusudi linalotakiwa. Makalio yanakaa na yanatoa uchafu. Hips sijuagi kazi zake nini, miguu inatembea, tumbo linakula. Kwa hiyo sina chochote ambacho kinauma popote. Nataka kusisitiza hivi kwa sababu niliona mapambano, kwa sababu mimi naamini hii ni vita ya ufalme wa nuru na wa giza. Kwa hiyo kwenye ufalme wa giza najaribu kusema oh, hicho kitu kitakuwa kimekuuma sana ndio maana umekijibu. Nataka kusema ni hivi, Yesu Kristo alisema sisi ni nuru ya ulimwengu. Sasa hivi noise nyingi, sauti nyingi ambazo zina trend kwa sasa ni kwamba eti kuna shape fulani ya mwanamke ambayo huyo ndio beautiful. Yani kuna shape fulani, kuna miguu fulani, kuna tumbo fulani, kuna makalio fulani, kuna hips fulani, you know? Hizo ni noise ambazo shetani anazipandikiza kwa sababu imani huja kwa kusikia. Na mimi ni jukumu langu kuhakikisha kwamba naziua hizo sauti na kuzifutilia mbali kwa kutumia kanuni na taratibu ambazo Mungu wetu ametuwekea. Hakuna mahali hata hakuna neno hata nukta moja inayosema kwamba Mungu ametukosea alivyotuumba. Tena anatuambia ametuumba kwa sura na mfano wake na ametuumba kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Kwa hiyo ninachokitaka ni kwamba kuna pressure kubwa kwa wanawake kuhusu mionekano yao, kwamba hawatoshi, hawajakamilika, wanatakiwa wafanye surgery ili waweze kukubalika na standardi za dunia. Mimi nawaambia no, Biblia haisemi hivyo. Usidanganyike, usiwe mjinga. Huo ni ushetani ambao unaenezwa kama ambavyo wanaeneza ushoga, usagaji, lakini Biblia yetu hakuna mahali ambapo inasema usagaji na ushoga ni vitu sahihi. Lakini noise ambazo zinaachwa zinasikika ni hizo za shetani, na matokeo yake watu wanajikuta wameingia kwenye hiyo trap ya kuanza sasa na wao kutaka kuishi hayo maisha. Sasa hivi ushoga ni fashion, usagaji ni fashion, eh? Na dunia inaona that is okay. Ukiwa unakemea au kwa against na ushoga na usagaji unaonekana kama wewe umepitwa na wakati vile. Acha nipitwe na wakati kwenye macho ya wanadamu, lakini nisipitwe na wakati kwenye neno la Mungu, mbele za Mungu, kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna kitu kama shepu mbaya haipo, haipo. Yani vile ulivyo, you are perfect, you are good. Na jinsi ulivyo, Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake na amekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Usiruhusu kusikia sauti nyingine zozote. Kwa hiyo shetani anapojaribu kusema hapa kwamba oh, unajibu kwa sababu utakuwa hicho kitu kilikuuma sana. No, nilijibu kwa sababu mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru, na kwa kuwa mimi ni nuru natakiwa nimulike, niwape watu sauti tofauti na ambayo wanaisikia. Wanasikia surgery ni fashion, wanasikia sasa hivi makalio ya kwenda kuweka ya nani, ya Uturuki au ya China au ya India au ya wapi ndio fashion. Kwa hiyo wanawake wamewekwa kwenye so much pressure ya vitu ambavyo ni unnecessary, vitu ambavyo ni useless, vitu ambavyo havina maana yoyote. By the way, hawaongelei effect zake au semaje, madhara ya hivyo vitu. Kinachopromotiwa tu ni kwamba kuna daktari kaja anafanya surgery, kuna daktari kaja anaongeza makalio, kuna gym ambayo inakuongezea mahips, kuna nini. So wanawake wanajikuta wako kwenye pressure kubwa sana ya kutaka kwenda na trend ya dunia, kutaka kwenda na kile ambacho watu wanataka au wanataka kukiona, wanataka kukisikia, yani wanataka validation kutoka kwa watu. Sasa mimi nakwambia validation yako ya maana kabisa ni ile inayotoka kwa Mungu, na ukitaka kuijua iko kwenye neno lake, Biblia. Haya, kwa hiyo hapa jino kwa jino jino kwa jino, hakuna cha sijui umeongelea hiyo kwa sababu umeumia. Hapana, hapa tuko kwenye vita ya falme mbili. Hii ni vita ya falme na mamlaka, sio vita ya Ya damu na nyama. Ni falme na mamlaka, ufalme wa giza, ufalme wa nuru. Sasa mimi nione giza linataka kutawala hapa afu ninyamaze? We vipi wewe? Haya jamani, vipi Jumamosi naendaje? Leo kwa mara ya kwanza mwanangu amepanda basi mwenyewe. Liston hajawahi, yuko darasa la saba. Kwa hiyo wana zile extra program ambazo wanaandaliwa darasa la saba, watu wanaelewa ya darasa la saba wanakuwa na masomo ya ziada, wanajaribu kutafuta muda ambayo watajiandaa vizuri zaidi. Kwa hiyo leo nimempeleka peke yake kwa ajili ya kujitreni, kujitegemea. Haya, anyway, I hope kama kawa kuna kitu umepata kwenye video hii. I wish you all the best. Haya, mtindo bora kwa afya. Good morning.